Na wameenda kwenye sikukuu za Pasaka, za Krismasi na mwaka mpya, na hakuna taarifa ya ajali. Jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu umetenda mambo makuu na ya ajabu. Baba, ninaomba hata sasa wanaporejea uwalinde njiani, uwatunze hata warejee kwenye kazi za mikono yao, na ukawabariki katika mwaka huu. E Bwana, tunawafunika na damu yako ya thamani. Ninakuinulia sifa na utukufu tena katika mwezi wa Januari na wiki hii ya kwanza tunapoanza majukumu. Wengine ni wazazi, wengine ni walezi, na hii ni wiki ya kulipa ada. E Mungu Mwenyezi, tunakusihi uwabariki wazazi na walezi, wafungulie milango ya baraka na neema, wasaidie waweze kulipa ada, hata wale waliokwama, waliochoka, waliokata tamaa, ukafanye njia mahali pasipokuwa na njia. Tunawaombea wanafunzi wote, tunakusihi uonekane katika maisha yao. Uwabariki Mungu Mwenyezi watoto wako waingiapo na watokapo, tangu sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, wote na tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana praise team. Ninayo heshima kubwa na nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote kabisa katika ibada hii, ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla sijamleta kwenu katibu wa baraza Dr. Victoria Kisyombe kwa ajili ya kuleta salamu za mwaka mpya kutoka baraza la usharika wetu wa Kijitonyama, ninasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya Jumapili. Jumapili ibada yetu ni ibada moja tu, itakuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu, ibada ya maombi na maombezi, na ibada ambayo tunapata nafasi ya kutoa sadaka ya fungu la 10 au zaka kamili. Na ukumbuke ndiyo ibada ya kwanza katika mwaka huu, na ndiyo sadaka pia ya kwanza ya fungu la 10 tunapotoa katika ibada hiyo ya tarehe 5 au ibada ya Jumapili. Ibada itaanza saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5:30 asubuhi, na kwa neema ya Mungu nitahubiri katika hiyo ibada. Lakini naomba nikukaribishe sana katika ibada hiyo, na ujue ya kwamba ni ibada ya kipekee na Jumapili ya kwanza ya mwaka huu wa 2020, usikose kufika. Ila pia tutaombea wanafunzi wanaorudi mashuleni. Tunahitaji sana Mungu akaonekane kwa wanafunzi na kwa watoto wetu. Kwa hiyo siku hiyo tutaombea watoto wote ambao wanarejea mashuleni baada ya likizo ya mwaka mpya na Christmas na mwaka mpya. Neema ya Mungu iwafunike. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa ninaomba kwa heshima kubwa kumleta kwenu ndugu yetu na katibu wa baraza, mama yetu Dr. Victoria Kisyombe kwa ajili ya salamu za mwaka mpya za baraza kwa dunia nzima. Hizi sio salamu za ninyi mlioko hapa, ni salamu za dunia nzima. Mungu akubariki sana mama. Makofi mengi tena na vigelegele. Huyu mama ananisaidia sana na ni mtenda kazi pamoja nami anayenitia moyo. Na Mungu akubariki sana Dr. Victoria Kisyombe. Karibu sasa ulete salamu za baraza kwa dunia nzima, na dunia nzima ipo kusikia ili kupokea hizo salamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, Usharika wa Kijitonyama. Salamu za Baraza la Wazee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana. Basi kwa niaba ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro na kwa niaba ya Baraza la Wazee, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa ninayo heshima na furaha kuwaletea salamu za mwaka mpya, mwaka wa 2020. Ni mwaka ambao tunaanza miaka 10 mingine, kwa kizungu tuseme ni new decade. Basi tumshukuru Mungu kwa kutufikisha wakati huu. Huu ni mwaka wa Bwana ambao tunaongozwa na neno kuu na nukuu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Tunalipata kutoka Luka 1 mstari wa 37. Hili ni neno la kimamlaka, neno la kifalme linalotuagiza kuanza kufanya yale yaliyokuwa magumu kwetu. Yaani tumepewa neno dogo kwamba ni start your impossible, au just do it. Ya kwanza kabisa tunawashukuru sana Wakristo wote wa Morning na Evening Glory ambao mmeshiriki nasi ibada zetu, yani ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni kila siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Disemba mwaka 2019. Kuwepo kwenu katika nyumba hii ya Bwana kila siku kumeleta baraka sana katika usharika wetu. Hii yote tunampa sifa na utukufu Mungu wetu. Asante sana. Shukrani nyingi sana kwa Wakristo waliofika kuabudu nasi katika usharika wa Kijitonyama kutoka sehemu mbalimbali za hapa nchini, lakini wengine walitufikia kutoka sehemu tofauti Afrika Mashariki, na wengine walikuja kutoka sehemu nyingine nje, sehemu nyingine za bara la Afrika, hata kutoka Kongo pia. Tunawashukuru sana waliotoka nje ya bara la Afrika. Tumepata washarika waliokuja kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Australia, kutoka Uingereza, falme za Kiarabu na sehemu nyingine mbalimbali. Aidha, tunawashukuru sana Wakristo wanaotusikiliza kwenye mitandao duniani kote kupitia Upendo Radio, Upendo TV na TV online. Sisi tunapata faraja sana kumwabudu Mungu wetu pamoja nanyi. Tunawaomba ninyi nyote mnaoabudu hapa usharikani, lakini wale wote wanaoabudu kupitia mtandao, kila mmoja atambue kuwa tunamthamini sana na kwamba ushiriki wa kila mmoja wenu ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Wito wetu tunapoanza mwaka huu wa 2020 ni kuwa tuendelee kumwabudu Mungu wetu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa umoja wetu, tukipendana na kuendelea kumwabudu pamoja Mungu, ili Bwana aendelee kujidhihirisha mahali hapa, aendelee kujifunua kwetu, aendelee kutupa majibu ya maombi yetu, na kwamba madhabahu hii ikaendelee kunena wakati wote. Pili, wapendwa, tunazidi kuwashukuru sana kwa michango yenu ya tehama na sadaka mbalimbali ambazo mmemtolea Bwana kupitia madhabahu hii. Sadaka mnazozitoa zimewezesha Injili inayohubiriwa kutoka madhabahu ya Kijitonyama kufika sehemu zote za dunia kwa njia ya mitandao. Hii ni neema kubwa sana na ni neema ya ajabu na ni neema ya kipekee. Mungu Baba wa mbinguni azidi kuwabariki. Tunaahidi baraza la wazee kuendelea kufanya maboresho ya tehama ili huduma hii izidi kuwa bora kwa utukufu wa Mungu wetu. Tutaendelea kupokea maoni na ushauri kutoka kwenu. Unaweza kutupatia kupitia kwa mchungaji au kwa mzee mmoja mmoja au kupitia baraza box la maoni ambalo liko pale nyuma. Tatu, tunawashukuru sana watumishi wote waliohudumu katika madhabahu ya usharika wa Kijitonyama katika ibada za morning na evening glory, pamoja na waliohudumu mwezi mzima wa Septemba kwa kutoa huduma ya utunzaji na ushauri wa kichungaji, pastoral care and counseling. Tunatambua jinsi ambavyo walijitoa ili kuifanya kazi hii, wakiamka alfajiri sana na kuondoka hapa usiku. Na vile vile waliacha majukumu katika sehemu zao za kazi, waliacha familia zao ili kuja kutuhudumia katika madhabahu ya Kijitonyama. Watumishi wengi pia walisafiri kutoka mbali hapa nchini na wengine walitoka nje ya nchi kuja kutoa huduma hapa. Wengine tumewapokea kutoka demokrasia ya Kongo, wengine walitoka Marekani. Tutakumbuka tulikuwa na baba askofu alitumika katika madhabahu hii kutoka sinodi ya maziwa makuu kule Marekani. Yote ni kwa neema tu. Basi tunaendelea kuwashukuru kwa majina yao, tutawataja kwa haraka sana, lakini yote ni kuonyesha jinsi gani tumethamini huduma waliotoa. Wa kwanza kabisa ni mchungaji Dr. Eliona Kimaro, wa pili ni mchungaji Yona Mwambeta, wa tatu mchungaji Jesse Jonathan, Wa nne Mchungaji Victor Makundi, anafuata Mchungaji Ibrahim Gibore, Mwalimu Emmanuel Shemdoe, Mtheolojia Emmanuel Kidago, Mwalimu Tumanieli Mbwambo, Mchungaji Jackson Maganga, Mchungaji Sami Mumbesa kutoka Kongo, Mwinjilisti Heavenlight Swai, Mchungaji Jeni Kamgisha, Mchungaji Daniel Mgogo, Mchungaji John Mbusa, Mchungaji Dennis Kalipi kutoka Kongo, Mchungaji Prosper Chao, Mwalimu Goodluck Mushi, Mwinjilisti Henry Mlai, Mwalimu Emmanuel Katubayemo, Father Dr. Faustin Kamgisha na mhubiri John Sembatwa. B, watumishi waliotoa huduma ya utunzaji na ushauri kichungaji mwezi wa 9 mwaka 2019. Wa kwanza kabisa ni Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, Mchungaji Dr. Mwatumai Mwanjota, Mchungaji Emmanuel Samuel Sita, Mchungaji Jocelyn Njama, Mchungaji Fred Njama, Mchungaji Jackson Maganga, Mchungaji Erasto Aila, Mchungaji Ruth Mdoe, Mchungaji Damiano Makala, Mchungaji Wilbrod Magwaya, Mchungaji Prosper Kinyaha, Mchungaji Prosper Chao, Mchungaji Peter Lema, Mchungaji Asanterabi Mnisi, Mchungaji Mandu, Mchungaji Ezekiel, Mchungaji Kulwa Sadataeli, Mchungaji Herman Kiporoza, Mchungaji Barnaba Ngoi, Mchungaji Beatus Saulo, Mchungaji Janet Mwambungu, Mchungaji Goodluck Mmari, Mchungaji Mtui, Mchungaji Peter Mgaya, Mtheolojia Emmanuel Kidago, Mtheolojia Peter Zakayo Malia, Mwinjilisti Damian Bigoe, Mwinjilisti Henry Mlai, Mwinjilisti Cosmas Msumeno, Mwinjilisti mwanafunzi Bonea Mfangavo. Tulikuwa na masista wawili kutoka Moshi, Sister Eliaichi Malisa na Sister Elinjawanzia Kimambo, Mama Martha Kitutu na mtheolojia Msuya. Naomba tuwapigie wote kwa makofi mengi mengi mengi, na makofi ya utatu nayo ni ndiyo. Asante. Sambamba na hayo, tunawashukuru watumishi wote ambao wametumika hapa usharikani wakifanya kazi ya mchungaji kufanikiwa. Mwanzo kabisa tunawashukuru praise team, hatutawataja kwa majina, lakini tunawashukuru na tunaomba tuwapigie makofi mengi sana. Wanakuwa wa kwanza kufika, wanakuwepo hapa hata tukiondoka wanaendelea kufanya mazoezi, wanakuwepo usiku, wanakuwa wa mwisho kuondoka. Wanakuwepo siku zote Jumatatu mpaka Ijumaa. Kweli kazi yenu ni njema na Mungu awabariki sana. Lakini vile vile vikundi vyote vya kwaya, watumishi wote wote, kila mmoja kwa jina lake, kila mmoja ambaye amefanya kazi hii iweze kufanikiwa, wote mpaka wale wanaosafisha sehemu tunazokwenda kujisitiri, kila mmoja ni wa maana. Wanaohakikisha magari yetu hayaibiwi vyombo, kila mmoja ni wa maana na tunawashukuru sana. Basi wote naomba tuwapigie makofi mengi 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 sana, na matatu ya uzito nayo ni asante sana. Mwaka huu 2020 kama ilivyo kawaida yetu, tutaendelea na ibada hizi za asubuhi na jioni. Vile vile tutakuwa na ibada zile za maombi ya siku 40 maalum, kipindi cha Kwaresma na kipindi cha kufunga mwaka. Lakini vile vile mwezi wa 9 tutajipanga kikamilifu kwa ajili ya ibada ile au huduma ile kubwa ya utunzaji na ushauri wa kichungaji. Mwisho, siku ya Jumapili tarehe 5 Januari mwaka 2020, baraza la wazee litamtolea Mungu dhabihu ya shukrani. Litakuja mbele ya madhabahu kumshukuru Mungu jinsi alivyotunyoshea mkono wake na kutuongoza vema mwaka 2019. Na hapo hapo tutamuomba Mungu aendelee kutembea nasi, uso wake uende mbele yetu, Atuongoze katika ibada zote, katika mipango yote tuliyopanga ya mwaka huu 2002, tukiendelea kumsihi kwamba wingu lililotua hapa, wingu la Mungu, lisiondoke katika usharika wetu, aendelee kutuhudumia sisi wote. Karibuni sana wapendwa, tuendelee kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Kofi mengi tena kabisa kwa ajili ya salamu hizi. Mheshimiwa Dr. Kisiombe, sisi washarika tunapokea kwa moyo wa shukrani sana salamu hizi kutoka baraza. Tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Ninashukuru sana kwa niaba ya watumishi wenzangu wote, na asubuhi ya leo nimepokea message kutoka kwa mtumishi mwenzangu mchungaji Dr. Mwanjota akipeleka salamu nyingi za pongezi kwa ile salamu pia ambayo nafikiri alisikia jana jioni wakati ulipokuwa pia ukitoa salamu za mwaka mpya dunia nzima. Mungu akubariki katibu wa baraza, na sisi tumepokea kwa moyo wa unyenyekevu, na neema ya Mungu endelee kukaa pamoja nanyi katika baraza letu la usharika wa Kijitonyama. Kwa kweli baraza letu la usharika huu, wazee wa kanisa ni wazee ambao wako very active na wananisaidia na hawajawahi kuniletea msongo wa mawazo. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi kwa ajili yao. Na sasa nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumleta mtumishi wa Bwana Mwalimu Injinia Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Hayo makofi hayatoshi kwa watu ambao wamebarikiwa. Haleluya.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nanyi tunaipokea kwa moyo unyenyekevu sana. Mungu akubariki sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufungue kitabu cha Waebrania ule mlango wa 10, tutasoma mstari wa 38, kisha tutasoma Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6. Waebrania mlango wa 10 mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kitabu cha Luka Mtakatifu ule mlango wa 22 mstari wa 44 tutaishia ule wa 46. Luka Mtakatifu mlango wa 22 mstari wa 44 tutaenda mpaka ule mstari wa 46. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, aliwajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi wa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunaendelea kulitukuza jina lako na kusema unastahili peke yako. Asante kwa ajili ya ibada hizi, asante kwa ajili ya watumishi wako wa madhabahu hii, mchungaji kiongozi na viongozi wengine wote wa usharika huu na dayosisi, kwa kutupa neema hii ya kutumika katika madhabahu yako. Asante kwa uaminifu wako, maana umewalinda peke yako. Sema na mioyo yetu tena asubuhi ya leo, ulihudumie kanisa lako na dunia nzima, na kutukumbusha yale yaliyo ya msingi, ukituandaa kuendelea kutembea katika mwaka huu kwa ushindi na maombi ambayo tutaendelea nayo kwa utukufu wako.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen, kwa kumpigia tena na Yesu makofi mengi. Haleluya. Tumeendelea kutazama kwa siku hizi mbili tangu jana kwa habari ya tambua huu ni msimu mpya kwako. Tambua huu ni msimu mpya kwako. Na tumeendelea kutazama juu ya msimu mpya, na jana tumetafakari kwa kirefu kwa habari ya kitabu kile cha Luka Mtakatifu mlango wa 5 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Tukaona jinsi ambavyo Yesu alimtokea Petro na akaanza kuachilia neno la ufalme lililobadilisha maisha yake. Lakini tukaona ya kwamba huu ni msimu mpya ambao tuna imani ya kwamba kuna mambo tayari yameanza kubadilika au kuna mambo yataendelea kubadilika katika maisha yetu. Lakini katika msimu mpya tukazungumza jana, ambayo tutaendelea na leo asubuhi, tukasema msimu mpya ambao Mungu anakupa kufika, ni lazima ujue unahitaji sana kufundishwa na yeye, unahitaji sana kuonyeshwa njia, lakini pia tunahitaji sana ushauri, sawa sawa na kile kitabu cha Zaburi ya 32 ule mstari wa 8. Na tukaona inadai kuomba, inadai mtu kuomba, kwa sababu kilichozaliwa kwa roho ni roho, nacho kitatunzwa katika maombi. Hauwezi ukapata neno la ufalme usiliatamie kwenye maombi. Lakini katika kuomba tumeanza kuangalia mambo kadhaa ya msingi au mambo ambayo Mungu amependa tusisitize kabla tujaendelea na maombi ambayo Mungu ametupa kuendelea nayo mahali hapa. Jambo la kwanza ambalo Mungu ametupa kusisitiza ni kwamba kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Na tukaona umuhimu wa mtu kusimama na kuomba binafsi, na tuliangalia kwenye kile kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Biblia inasema na aombe. Maana yake kipengele cha kwanza au hatua ya kwanza haimtaki mtu kuombewa, inamtaka mtu kuomba. Na tukasema hapa ya kwamba hatujakuambia kuombewa ni vibaya, lakini tunazungumza nguvu iliyoko kwa mtu anaposimama mwenyewe kutafuta uso wa Bwana na kusimama katika maombi. Na tukaona jinsi ambavyo ukisimama mwenyewe na kuwekeza katika maarifa, Mungu anavyoweza kukusaidia na kukuepusha na mambo mengi sana katika maisha yako. Lakini msisitizo wa pili ni msisitizo juu ya imani. Ndicho kitu tutazungumza asubuhi ya leo. Msisitizo juu ya imani katika msimu mpya ambao Mungu ametupa na katika neno la ufalme aliloliachilia, ya kwamba sawa sawa na kile kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 37, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Start your impossible and just do it. Maana yake katika neno hili la ufalme, kipengele kimojawapo cha muhimu sana ni imani. Na tunaweka msisitizo huu mapema ili tutakavyoendelea kuomba na katika yote ambayo utaendelea kuyafanya kwa sababu ya neno ambalo Mungu ameliachilia, ukumbuke imani ni kitu cha muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha lile kusudi la Bwana linasimama. Tunaposoma Waebrania 11 mstari wa kwanza, Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana kwa mambo yasiyoonekana. Na pale anapozungumza ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, maana yake ni kwamba kuna jambo ambalo unalitarajia mbele za Mungu na una uhakika, sio kwamba umeshaliona, sio kwamba tayari umeshapokea.
Lakini kwa sababu ndani yako una imani, una uhakika ya kwamba lile jambo litatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la ufalme ili kuweza liweze kubadilika kuwa kwa jinsi ya mwili kwenye maisha yako. Kumbuka tulikotoka, ni lazima usadiki, ni lazima uamini. Imani ni kitu cha muhimu sana cha kuweza kutusaidia kufikia pale ambapo Mungu anataka tufike. Ukiangalia kitabu cha Warumi ule mlango wa 10 mstari wa 17, Warumi mlango wa 10 mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nataka uone imani huja kwa kusikia, imani huja kwa kusikia. Na hapa Mungu amesema na sisi tumesikia, lakini anasema pale huja kwa kusikia, na kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Maana yake ni kwamba unaweza ukajenga imani kutoka kwenye neno ambalo sio la Kristo, na hiyo imani sio sawa. Imani sahihi ni imani ambayo inajengwa katika neno la Kristo. Na hapa tunachokitazama na msisitizo tunaouweka kwenye imani ni chanzo cha neno kilichojenga imani unayokuwa nayo ndani yako. Na tu Mungu amesema na sisi kupitia watumishi wake na kupitia mchungaji hapa, amesema nasi kwa namna ya ajabu, kwa sababu kuna watu wengine ambao tunatembea tumejenga imani kwenye maneno tuliyosikia ambayo sio neno la Kristo. Mtu anajenga imani kwenye maneno yanayosemwa ya kwamba jambo hili si sawa, jambo hili haliwezekani, jambo hili hutaweza, jambo hili huwezi ukafanikiwa, kitu hichi niliwahi kujaribu nikashindwa, na wewe hutaweza. Sasa kama ameshindwa yeye, haimaanishi na wewe utashindwa. Unajikuta imani yako haijajengwa kwenye neno, imani yako imejengwa kwenye maneno ya watu ambayo hayana roho wa Mungu ndani yake. Leo kwenye madhabahu hii tunakukumbusha, jenga imani yako, chanzo cha neno kiwe ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha neno linalojenga imani ndani yako liwe ni neno la Bwana, sio maneno ya watu walioshindwa, sio maneno ya watu waliokata tamaa, sio maneno ya watu ambao tayari ndani yao wameshachoka. Ujengwe ndani yako na imani ijengwe katika neno ambalo linatokana na Kristo, au neno lenye roho wa Bwana. Mtu anayeweza kusimama na kukuambia bado una uwezo zaidi ya ulio nao. Mtu ambaye anaweza akasema na wewe kwa roho wa Bwana ya kwamba bado unaweza kufanya hata zaidi ya hapo. Ujenge imani kwenye neno lenye matumaini kwenye maisha yako. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Unakutana na sisi mchungaji, tumejenga imani kwenye maneno ambayo hata hayafai. Tumejenga kwenye maneno yanayokatisha tamaa. Unakutana na mimi nakwambia, mchungaji, we acha tu, siwezi, naona kama hili jambo haliwezekani. Umepata wapi? Muulize jirani yako, umepata wapi kwamba haliwezekani? Hilo neno ya kwamba siwezi umetoa wapi? Na wakati Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hilo lingine ambalo wewe unasema uwezi, umepata wapi? Hilo neno umepata wapi la kusema utakufa? Na wakati tunapata neno linasema sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Hilo lingine umepata wapi? Muulize jirani yako, lingine umepata wapi? Hilo neno ambalo unasema ya kwamba mimi sio huyu mtoto hawezi kufanikiwa kwenye masomo, hawezi kufaulu. Hilo neno umepata wapi? Na wakati Biblia inasema neno tunalolifahamu lenye roho wa Bwana ana akili kuliko wakufunzi wake, na neno tunalolipata kwenye Biblia, yeye ni kichwa wala sio mkia. Hilo la kufeli umetoa wapi? Muulize jirani yako, umetoa wapi? Swali letu tulilonalo mojawapo asubuhi ya leo, neno lililojenga imani ulio nayo umepata wapi?
Kama hujalipata kwenye neno, tunalibadilisha asubuhi ya leo ukalipate kwenye neno la Bwana. Neno la kukatisha tamaa halipatikani kwenye neno la Bwana. Neno ambalo la kuvunja moyo halipatikani kwenye neno la Bwana. Neno linalokutia hofu halipatikani kwenye neno la Bwana. Kwenye neno la Bwana kuna nguvu ya kusonga mbele. Kwenye neno la Bwana kuna neno la matumaini. Kwenye neno la Bwana kuna nguvu. Biblia inasema hatujapewa roho ya hofu, tumepewa roho ya ujasiri. Kwenye neno la Bwana hakuna kufa. Kwenye neno la Bwana kuna kuishi. Kwenye neno la Bwana kuna kusonga mbele. Kwenye neno la Bwana kuna kuyaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwenye neno la Bwana kuna usiogope. Kanisa, haleluya. Hayo mengine ya kwamba utaweza, hayo mengine tunayafuta kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo. Libaki neno moja la Bwana ya kwamba unayaweza mambo yote katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Kama umeshika neno linalosema uwezi, tunabatilisha. Tunasema kwa neno la Bwana ya kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Kama una neno la kwamba linasema utakufa, huu ugonjwa utapona, haijalishi unatusikiliza huko kitandani, huko wapi, sisi tunakuambia hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Kanisa la Bwana, haleluya. Tumeona kwenye Biblia kuna watu Bwana amewaponya, kuna watu Bwana amewainua tena, miaka 30 na kitu wako sehemu moja hawatoki, lakini Bwana akawainua. Bwana yule yule aliyewainua wao hata leo anafanya, na sisi tunaamini pamoja nawe ya kwamba iko neema ya Bwana. Neno litakalojenga imani lisiwe ni neno nje ya neno la Bwana. Pigia Yesu makofi kama unanielewa kwenye madhabahu. Mwambie jirani yako, hakikisha ni neno la Bwana. Na ndio maana mimi mtu akinifuata akaniambia, unajua mtumishi, mimi naamini hiki, namuuliza umepata wapi? Akaniambia watu huwa wanasema. Umeshasema watu, uniambie habari za Mungu anasema. Ukisema Mungu anasema nitaanza, lakini ukisema watu huwa wanasema ni wao. Ukiona mtu anakuambia huwezi, sio wewe huwezi, ni yeye ndiye ambaye hawezi kufanya hicho kitu, hajui uwezo ulio nao. Watu wa Mungu, haleluya. Imani yetu tuijenge katika neno. Imani yetu tuijenge katika neno la Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Tunaishi kwa imani, hatuishi kwa maombi. Narudia, tunaishi kwa imani, hatuishi kwa maombi. Hajasema tunaishi kwa maombi. Pale Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Au ni Biblia yangu tu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Hajasema ataishi kwa maombi. Na kuna watu ambao tunafikiri tutaishi kwa maombi. Maombi lazima tuombe, lakini hatuishi kwa hayo maombi, tunaishi kwa kumwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7. Wakorinto wa pili ule mlango wa 5 mstari wa 7. Tuwekee pale mtumishi, tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona, si kwa kuona. Kumbuka nilichokuwa tunasema hapa, hatuoni ili tuamini, ila tunaamini ndipo tuone. Hatuoni ili tuamini, ila tunaamini ndipo tuone. Na pale anasema tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Hilo ni jambo ambalo upaswi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ambalo ni msisitizo tena asubuhi ya leo, haijalishi unapopitia, usikubali kufilisiwa kuomba. Haijalishi unapita wapi, usikubali adui akufilisi kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Luka 22:44, mtumishi tuwekee tena pale. Luka 22 ule mstari wa 44 peke yake. Tunataka tusome ule mstari wa 44. Tusome wote kwa pamoja. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Hebu sema akazidi sana kuomba. Huyu ni Yesu Alipokuwa katika dhiki sana, alizidi sana kuomba. Sisi tunapokuwa katika dhiki sana, tunapunguza sana kuomba, ambacho ni kitu cha hatari kupita tunavyoongea hapa. Adui apambane na wewe atakavyopambana na wewe, lakini usikubali kufilisiwa kuomba. Kuna watu unakutana nao wamekata tamaa na anakuambia kabisa, mchungaji, siwezi tena kuomba. Ni kosa kubwa. Yesu alipozidi kukaribia msalaba, amekuwa katika dhiki zaidi. Biblia inasema akazidi sana, akazidi sana. Maana yake akaongeza kiwango chake cha maombi, akaendelea kukaa miguuni pa Yesu, akaendelea kutafuta uso wa Mungu wake, akaendelea kutafuta uso wa Bwana. Kwa nini? Anajua nikikaa vibaya, huu msalaba naoendea na kuokoa hawa watu, nitashindwa kufika. Sikia, unapoona dhiki imekuwa kubwa, unakaribia sana muujiza wako. Kanisa, Bwana asifiwe. Unapoona dhiki imekuwa kubwa, unakaribia sana muujiza wako. Labda niseme hivi kwa ufupi, jioni tutaendelea. Ni hivi, adui akitaka kukukatisha tamaa, akiwa ameshajua ya kwamba umeshashinda. Kwanza niseme ushindi wetu una umri mkubwa kuliko sisi wenyewe. Miaka 2019 iliyopita tulishashinda. Na ndio maana Yesu akasema imekwisha. Kama tulishashinda, shetani anajua wewe ni mshindi, anajua. Anajua kabisa haiwezi damu ya Yesu, anajua. Anajua kabisa ukisimama na neno hata kuweza, lakini ni mojawapo ya kiumbe ambaye hachoki kujaribu. Huwa hachoki kujaribu. Na mbinu mojawapo, wakati unakaribia jambo kubwa sana kwenye maisha yako, dhiki inaweza ikawa kubwa zaidi, na wewe ongeza zaidi kuomba. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa wengi tunaenda tofauti, tunasema kwa Kiingereza inversely proportional. Ikiongezeka dhiki tunapunguza maombi, badala ya ikiongezeka dhiki tuongeze na maombi. Tuko kwenye madhabahu kukuambia asubuhi ya leo, usikubali adui apunguze uwezo wako wa kuomba ndani yako. Ukiwa unalia, omba. Ukiwa unacheka, omba. Una uchungu, omba. Umeumia, omba. Haijalishi uko katika mazingira gani ya kimaisha, usiache kulitaja jina la Bwana, usiache kulitaja, usiache kumwambia Bwana, wewe ndiye ambaye ninakutazama na ninakuhitaji hapa. Usiache kuomba. Unapoacha kuomba, hapo hapo shetani ndipo anapopitia na kuvuruga muujiza wako. Nasi kwenye madhabahu tunasema Mungu akaongezee nguvu ya maombi ndani yako hata katikati ya dhiki. Kwa dakika chache naomba usimame tuombe. Na tunaenda kumwambia Mungu atuongezee nguvu ya kuomba. Kama Yesu aliweza kuomba katikati ya dhiki, atuwezeshe na sisi. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Yesu, uliweza kuomba katikati ya dhiki na ukaongeza kiwango cha maombi. Mimi mtoto wako, mara nyingi napokutana na dhiki, badala ya kuongeza maombi huwa ninakata tamaa, hata kutamka nashindwa. Ninaomba unisamehe, lakini naomba huo uwezo ulio ndani yako Yesu unisaidie na mimi katika mapito, katika changamoto, katikati ya kilio, katikati ya uchungu, nisiache kukuomba, nisiache kusogea madhabahuni pako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba nguvu ya maombi na neema ya kusimama katika maombi bila kukata tamaa. Baba, katika jina la Yesu tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Asante kwa uaminifu wako e Bwana. Tunaomba damu yako isipite.
Hiyo damu yako iendelee kunena mema katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Shama, asubuhi ya leo Bwana umesema na sisi watoto wako kupitia kinywa cha mtumishi wako kwenye madhabahu hii. Ingawa Bwana tunapita kwenye ziki, hata iwe ni ngumu kwa kiwango gani, Jehova tunachohitaji ni mtaji wa maombi, ni mtaji wa maombi, ni mtaji wa maombi, ni mtaji wa maombi. Kila aina ya nguvu ambayo adui ameiondoa ndani yetu, Jehova Roho Mtakatifu, iachilie tena, iachilie tena, iachilie tena, iachilie tena, iachilie tena kila aina ya kisima, kisima cha maombi kilichofukiwa, kisima cha maombi kilichofukiwa ndani yetu Bwana, kifufue tena, kifufue tena, kifufue tena, kifufue tena, ili watoto wako tuweze kusimama kwenye madhabahu yako kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomba. Tunahitaji nguvu mpya, tunahitaji nguvu mpya, maana tumejua kwako wewe Bwana hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Tunahitaji kusimama kwa upya, kusimama kwa upya. Tunahitaji kusimama kwa upya. Roho Mtakatifu, achilia nguvu mpya, achilia nguvu mpya. Tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Bwana. 2020 tunakuhitaji wewe Bwana, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji. Na ndio maana asubuhi hii tumekimbilia kwenye madhabahu yako, maana hatuna mahali pengine isipokuwa kwako wewe Bwana, isipokuwa kwako wewe Bwana. Na ndio maana tumekimbilia mahali hapa, tumekimbilia mahali hapa. Jehova Shama, tumesikiliza wanadamu wanasema nini juu ya maisha yetu, lakini wewe uhimidiwe, maana asubuhi ya leo umetukumbusha kupitia kinywa cha mtumishi wako Yesu, wewe ndio chanzo cha maisha yetu na wewe ndiye msemaji wa mwisho wa maisha yetu. Tunakukimbilia wewe Bwana, tunakuhitaji sisi na familia zetu, sisi na wazazi wetu, sisi na watoto wetu. Tunakuhitaji wewe Bwana, hatumhitaji mtu mwingine, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiyo kila kitu kwetu. Tunakuhitaji, tunakuhitaji. Musa akasema, uso wako usipoenda nasi hatutoki mahali hapa. Na sisi Bwana tunahitaji uso wako uende na sisi 2020 kwenye biashara, kwenye familia, uso wako uende pamoja nasi, uende pamoja nasi, maana uso wako ukienda na sisi tutafika kwenye Kanani yetu, tutafika kwenye Kanani yetu. Hakuna vita itakayotuzuia, hakuna, hakuna. Tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Bwana, wewe ambaye ni msemaji wa mwisho kwenye maisha yetu, wewe ambaye nipo ambaye nipo. Tunapoanza safari wewe upo pamoja nasi, tunapomaliza safari wewe ni Omega, maana uko pamoja na sisi. Tunakuhitaji wewe Bwana, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakuhitaji wewe e Bwana, tunakuhitaji wewe e Bwana, ukitujaza nguvu mpya ndani yetu. Huu ni msimu mpya. Maombi tuliyokuwa tunaomba mwaka jana hayatoshi tena, hayatoshi tena, hayatoshi tena. Kama alikuwa anaomba lisali moja bado halitoshi tena. Alikuwa anaomba nusu saa haitoshi tena. Alikuwa anafunga mara moja kwa wiki haitoshi tena. Anahitaji stamina mpya, anahitaji nguvu mpya e Bwana. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako. Yesu uliwaambia wanafunzi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana Yesu uliwakuta wamelala kwa huzuni. Bwana, mtoto wako asilale kwa huzuni, asiache kuomba, asilale kwa huzuni, asilale kwa huzuni, asilale kwa huzuni, asilale kwa huzuni, asilale kwa huzuni. Kaya baba ya sentere paya masaka, asilale kwa huzuni, asilale kabisa kwa huzuni e Bwana, bali e Bwana aongezee kiwango kingine. Alikuwa hawezi kuomba akiwa kwenye gari, safari mpe neema hata kwenye gari. Alikuwa hawezi kuomba taratibu akiwa ofisini kwake, mpe nguvu mpya ya kuomba. Hata nyumbani wanagoma asiombe, lakini ndani yake anaweza akaomba. Oh Bwana, oh Bwana, As a prayer machine katika damu ya Yesu. Neema yako ya ajabu iwafunike watoto wako. Asante Bwana, maana hautatupungukia katika hiyo neema na nguvu mpya ya maombi.
E Bwana, wabariki watoto wako na nguvu yako ya ajabu. Asante kwa sababu haujawaacha tena hutawapungukia. Usikie maombi, usikie dua na sala, usikubali na dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo. Ninakusihi Bwana, utubarikie Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu. Ninaomba uwalinde watoto wako wanapoondoka hapa. Wengine wanaenda makazini, wengine wanaenda kwenye appointment mbalimbali na majukumu kadha wa kadha. Ninaomba uwalinde, uwatunze, uwashindie. Uendelee kuachilia roho ya maombi ndani ya watoto wako, na usikie kilio na machozi ya watoto wako, e Bwana, ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wabariki Mungu Mwenyezi waingiapo na watokapo, sasa na hata milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ni wakati mwema na wa baraka, wakati mwema na wa baraka tena kwenye maisha yako. Chukua sadaka yako nzuri unapomtolea Bwana dhabihu na sadaka asubuhi ya leo. Toa sadaka yako ungali ukiomba, toa sadaka yako ungali ukinena mbele za Bwana. Na Mungu wa neema akupe siku ya baraka na siku ya ushindi katika maisha yako. Tafadhali ungana tena pamoja nasi jioni katika masifu ya jioni, lakini usikose kushirikiana pamoja nasi ibada ya kwanza, Jumapili ya kwanza, ibada ya kusifu na kuabudu katika mwaka huu wa 2020. Ibada itaanza saa 1 kamili asubuhi na itaishia saa 5:30 asubuhi. Tafadhali sana watoto wanaorejea mashuleni, tutapata nafasi ya kuomba pamoja nao. Na Mungu Mwenyezi akupe kuifurahia siku hii ya leo na akupe kuona neema katika mwaka huu wa 2020. Tunafikia mwisho wa ibada yetu ya asubuhi hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humo, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humo ni safi. Maji hayo unisafi na dhambi, hunifanya.
Kwa kazi zote sitimizi, nichapofanya nikili hayaishi, niwe sina cha mkononi, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, ili mchafu na nioshe nisi,